Mke wangu, mimi ni mumeo na maamuzi yangu ni muhimu kwetu sote.
Maamuzi gani ya kuuza nyumba?
Hapana, utaona kama nimekosea, lakini mle ndani kulikuwa kuna historia nyingi potofu, na ndio maana tulikuwa mara kwa mara hatuelewani.
Kwa hiyo ukaamua kuuza nyumba, ukaweka hela zako mfukoni, ukaondoka ili matatizo uondoke nayo yani pale, si ndio?
Hamna.
Ila
Mpango wangu mimi ni turudiane, alafu ninunue kajishamba kadogo tu nje ya mji, tujenge pale nyumba yetu mimi na wewe. Maisha mapya, mwanzo mpya, mke wangu. Au unasemaje? Mumeo bado nakupenda na ninajutia niliyoyafanya yote kwa kweli.
Yani sijawahi kuona mwanamume mpuuzi kama wewe Shaka. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Ida, mimi sitoweza kulaza kichwa changu eti nikalala kwenye nguvu ya Lena hata siku hii moja.
Na hapa ni kwa nani?
Hapa kwa Heri babake Fifi, au hujui? Na wewe hizo nguvu za pesa zote za jeuri zote ulizokuwa nazo wewe ni nguvu za Lena, pesa za Lena, mwanamke ibilisi asiyejali utu.
Basi kama ndivyo, nyumba ile imeenda. Pesa alizonipatia Lena ni halali yangu kabisa, Ida.
Kwa hiyo Mama Sudi.
Haya, asante. Karibu.
Asante.
Haya.
Huyu kafuata nini hapa?
Hey, mume wangu hata salamu.
Ida, mbona tuelewani mimi na wewe?
Sudi wakati anakuja hapo sebuleni kaanguka, mimi nikajawa na hofu. Nimempigia simu ndio maana unamuona yuko hapo.
Kwa nini usiniambie?
Nimeona nitakutia wasiwasi mume wangu, uko kazini, mambo mengine mimi sina naweza mwenyewe.
Aha, na ulipokwenda kwa Heri mkafanya mazungumzo, kwa nini hukuniambia?
Mume wangu sasa alishakwisha.
Yamekwishaje? Kama yangekuwa yamekwisha, kwa nini bwana Heri ananihonga mimi? Eti oh, unataka kufanya biashara gani? Hayo yanakujaje?
Shaka.
Mliongea nini mbali na ulichoniambia mimi? Au mnataka kunihonga ili muendelee na mapenzi yenu ya zamani?
Shaka, tulivyo mimi na Heri hatuna jambo lolote la ziada mume wangu. Mimi nakupenda, nakupenda wewe sana. Hata ukichukua maamuzi yoyote vinginevyo vile, mimi mume wangu bado nakupenda wewe.
Nyavu shika shika,